Hello guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. So welcome to my channel. Kwa wale wageni wote, my name is Leyla. But before we continue, please subscribe. Okay guys, so today nataka kuzungumzia vitu vitatu. Vitu vitatu muhimu sana sana katika nywele yako, na vitu hivi watu wengi huvichanganya. Stay tuned. Okay guys, so nataka kuzungumzia vitu vitatu ambavyo ni nini? Leave-in conditioner, protein deep conditioner, moisturizing deep conditioner ambao kwa jina la kawaida la Kiswahili tunaita steaming ya kawaida.
Condition. Guys,
Nataka hivi ni vitu vitatu muhimu sana ambavyo watu wengi mnavichanganya, lakini ni vitu vitatu tofauti, vina kazi tofauti tatu kwenye nywele yako. So guys, vitu vyote vitatu hivi hapa nimevishika kama mnavyoviona. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vina kazi tatu tofauti kwenye nywele zetu. Usichanganye kwenye deep conditioner, moisturizing deep conditioner, ukahisi kwamba umefanya protein, au ukaitumia leave-in conditioner ukaiweka kwenye nafasi ya moisturizing deep conditioner.
no.
Moisturizing deep conditioner. Guys, hii ni kama steaming ya kawaida, kwa Kiswahili tunaita steaming ambazo watu wengi wanafanya kila siku. Hii kazi yake ni kufungua ngozi na kufanya nywele iwe moisturized ili kuruhusu hair treatments zingine ziingie kirahisi na ziingie kwenye ngozi vizuri.
Conditioner matumizi yake
Guys, yake ni kwamba hii unaweza ukaitumia kwa wiki mara moja, kwa mwezi na maana mara nne. Unapoitumia unapaka kwenye nywele yako ambayo umeshaiosha vizuri na shampoo, then unaweka hii. Hii utakaa nayo kwa muda wa lisali moja au nusu saa kama upo kwenye stima, lakini unaweza kukaa nayo hata lisali zima kama upo mtaani bila kutumia moto. Baada ya hapo unaenda kuosha. Utakapoosha nywele yako, hauoshi nywele yako na shampoo. Nywele yako unaiosha na maji ya kawaida, then unakaa unasubiri treatment ifanye kazi yake. Watu wengi wanafanya hii sana wakihisi kwamba wamemaliza treatment ya nywele. Mtu unamsikia kulalamika, nafanya sana steaming lakini kwa nini nywele yangu bado inakatika? Nitakupa sababu. Zipo sababu nyingi ambazo zinaweza kusababisha nywele kukatika. Kwanza, ngozi yako ya kichwa inakuwa kavu. Pili, unaweza kuwa unatumia sana moto. Matumizi ya kutumia blow dryer, matumizi ya kukaa kwenye dryer, matumizi ya kutumia vitana vya moto kwenye nywele vinaharibu sana nywele. Lakini tatu, matumizi ya kemikali kwenye nywele yako. Kemikali kama dawa za nywele ambazo tunaweka. Ukishaiweka dawa ya nywele kwenye nywele ambayo ilikuwa ni natural, means unaua protein kwenye nywele yako. So ukishaua protein, hata ukiweka steaming peke yake, hii deep conditioner haisaidii kurepair nywele yako kwa sababu hii sio kazi yake kwenye nywele. Kazi ya hii ni kufungua pores, kufungua ngozi yako, kuipa nywele yako unyevu, ngozi yako ya kichwa unyevu, ili kuruhusu treatment zingine ziweze kuingia kwenye nywele kirahisi. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanapofanya hii, mwisho wa siku wanabaki wanalalamika, mbona nafanya sana steaming lakini nywele yangu bado inakatika, lakini na nini? Kwa sababu hii sio kazi yake kufanya nywele yako isikatike. Kipi ambacho kinafanya nywele yako isikatike na nywele yako iwe nzuri, irudi kwenye hali yake ya kawaida? Ni hii hapa. Hii inaitwa Protein Deep Conditioner. Guys, hii ndo kazi yake kubwa, ni kurepair damage yoyote ambayo imepatikana kwenye nywele yako. Damage iliyotokana na kuweka dawa kwenye nywele, damage imepatikana na kutumia matumizi ya moto kwenye nywele yako, kama kutumia blow dryer, vitana vya moto, kukaa kwenye dryer muda wote. Hii inaenda kurepair. Kwa unapoweka hii sasa ndo inaenda kurekebisha au kuondoa au kusolve tatizo ambalo limefanyaje lilikuwepo kwenye nywele zako na kwenye ngozi yako ya nini? Ya kichwa. So hii ni muhimu sana, lakini hii unatumia, matumizi yake ni kama vile vile unaosha nywele yako vizuri na shampoo yako, then unapaka hii, unakaa nayo nusu saa, unaenda kuosha bila kutumia shampoo. So guys, hii hutakiwi kuitumia kila wiki kwa mwezi. Hii kwa mwezi unaitumia mara mbili. Mara mbili. Hii ina madhara ukizidisha tofauti na ile ingine. Ile ingine madhara yake ni madogo sana, lakini hii unapozidisha kwenye nywele madhara yake ni makubwa. Kwanza nywele yako inaweza kuwa kavu, na nywele ikishakuwa kavu inafanyaje? Inakatika. Nywele ikishakuwa kavu tu sana, ukichana tu utaona yenyewe inaenda inatoka, inakatika. So guys, hivi ni vitu viwili tofauti, ila tujue namna ya kuvitofautisha. So mpaka hapo nahisi nimewaelezea matumizi ya moisturizing deep conditioner na protein treatment, protein deep conditioner. Guys, hii nimesema ni nini? Hii inafungua ngozi, inafungua pores za kwenye ngozi yako na kufanya nywele yako iwe moisturize, iwe laini na kuruhusu ngozi yako kufunguka ili ukiweka treatment zingine za nywele ziingie kirahisi.
Lakini hii inaenda kurepair nywele yako na kurekebisha nywele yako na kuifanya nywele yako irudi katika ubora ule ule. So watu wengi mnatumia hii deep conditioner na mnalalamika, nafanya steaming kila siku lakini nywele yangu kwa nini bado inakatika? Ni kwa sababu steaming ya kawaida sio kazi yake kurepair nywele yako. Protein ndio inafanya kazi ya kurepair nywele yako na ngozi yako ya kichwa na kurudisha ngozi yako katika hali ya kawaida. Kwa sababu unapoweka dawa kwenye nywele, jua unaiua protein. Sasa tunairudishaje protein? Tunairudisha kwa kuiweka protein deep conditioner na sio kwa kufanya steaming ya kawaida. So hizi zote unatakiwa uwe nazo kwa sababu hii itakuruhusu ngozi yako ya kichwa kufunguka kirahisi, ili unapotumia hii iingie kirahisi, na utakapotumia mafuta mengine ya nywele pia yaingie kirahisi, yale mafuta ya kukuza nywele, mfano hair growth oil inakuwa inaweza kukufanya nywele yako inakuwa haraka na inakuwa vizuri kwa urahisi zaidi. Moisturizing deep conditioner, kwa jina lingine steaming ya kawaida, protein deep conditioner au protein treatment. Kitu kingine ambacho watu wengi huwa mnakichanganya ni hii hapa. Hii inaitwa leave in conditioner. Hii leave in conditioner wengi huwa mnaichanganya na moisturizing deep conditioner. Hii steaming ya kawaida. Guys, hii inaipa nywele unyevu muda wote. Haya, hii nilisema ukitumia unakaa nayo baada ya lisali moja au nusu saa unaosha na maji ya kawaida bila shampoo. Lakini hii ukimaliza kutumia hii unapaka hii. Hii hauoshi, unaipaka then unaiacha kwenye nywele yako. Ndio maana inaitwa leave in, iache ndani. So guys, hii unapaka kila siku. Unaweza ukapaka kila siku kwenye nywele yako bila kuosha. Yaani unapaka tu kama mafuta, unaiacha. Kwa sababu gani? Nywele inahitaji unyevu. Nywele na yenyewe inataka kama vile maji ya kunywa. Unaipa maji, inakuwa laini, inakuwa nyevu, inakufanya unapendeza, unang'aa. Na nywele yako itakuwa nini? Haikatiki, kwa sababu nywele ikikaa muda mrefu ikiwa kavu sana inafanyaje? Inakatika. So nahisi nimeelezea vizuri matumizi ya hizi vitu viwili tofauti. Penda nywele yako, msichana upendeze. Bye guys.